Memories Back. Matukio matano muhimu.
Kupitia Memories Back on SNS, Simulizi na Sauti with me Jahman with the Magic Voice, na kusogezea matukio matano makubwa, matukio matano ambayo ni muhimu. Hii ni kutoka kwa star wako, na leo kupitia Memories Back namshusha kwako Dogo Janja aka Janjaro, na nadhani kwa sasa hivi ni mkubwa, hatutaki tena kumuita Dogo Janja kwa sababu kile ambacho anakifanya kwenye muziki ni kikubwa, na ukiachana na muziki tu, hata lifestyle ama matendo ambayo anayafanya yote ni ya ajabu positive. So anahusu hapa leo kwenye Memories Back.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Kwa mwaka 2011, mwaka 2012 ndio tuliweza kuifahamu bidhaa mpya ama igizo jipya kwenye music industry ya Bongo Flava, na hii ilikuwa ni baada tu ya Madee Ali kufahamu kipaji cha huyu mwamba Janjaro. Unajua TIP, Tip Top Connection, kipindi hiko ndio ilikuwa kwenye moto sana, na kuja kwa Dogo Janja iliweza kuongeza kitu kwenye music industry ya Bongo Flava, na hii ilitokana tu na kuwa uchache wa wasanii ambao walikuwa ni makidi, yani wasanii wadogo walikuwa ni wachache sana. Sasa uwepo wa Dogo Janja pia uweza kutoa inspiration kwa wasanii wadogo ama wale ambao wazazi walikuwa wanawabania kufanya muziki kuweza kuwapa nafasi, kwa sababu Dogo Janja alikuja kwenye game katika kipindi kifupi tu na kuwa na mafanikio makubwa katika kipindi kifupi sana. Tunafahamu wasanii wengi ambao wanakuja kwenye mainstream huwa tayari way back wanakuwa wametoa kazi nyingi sana ambazo huenda hazikupata nafasi kwenye radio ama TV, lakini kuna muda inakuja kufikia hatua wamehaso sana, wametoa jasho sana kwenye muziki, baadaye wanafanikiwa. Tunafahamu Dogo Janja katika hili hatukuweza kulijua, yani kuzisikia ngoma ambazo aliwahi kuzifanya way back kabla hajaja kwenye game rasmi kwa kupata shavu kupitia TIP na kutoa kazi ya kwanza ikiwa na Godzilla na kazi ya pili ikiwa na Tundaman, and then zote zikafanya vizuri. Ukawa ni mwanzo mzuri sana kumfahamu Dogo Janja kwenye music industry.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Jambo la pili ambalo ni kubwa sana ambayo kulipitia Dogo Janja kwenye maisha yake ya ustaa, maisha yake ya kimuziki, ilikuwa ni kutoka TIP chini ya Madee Ali na kujiunga na Watanashati chini ya Ustadhi Juma na Musoma. Unajua kipindi hicho Dogo Janja alikuwa analalamika kuwa Madee Ali alikuwa akimnyonya sana, yani kasi ya muziki ama mapato ambayo alikuwa akiingiza kupitia muziki ambao alikuwa akiufanya Dogo Janja chini ya Madee Ali alikuwa afaidiki na lolote. Anasema asilimia kubwa ya mkwanja huu mwamba alikuwa anauchukua, na yeye alikuwa anachukua kiasi kidogo sana cha fedha, na hivyo kupelekea kutokuona thamani yoyote yeye kufanya muziki chini ya Madee Ali. So hiyo ilikuwa ni moment kubwa sana ambayo watu wengi sana hawakuweza kuamini. Na before Dogo Janja aja joined na Watanashati, Madee Ali aliwahi kulalamika kuwa Dogo Janja alikuwa amebadilika kitabia, and that's why alichukua maamuzi kumrudisha A-Town. Then Ustadhi Juma na Musoma ikabidi afanye mpango kumrudisha kutoka A-Town na kumrudisha DZM. So ukawa ni mwendelezo wa kutoa ngoma zingine tu ambazo zilifanya vizuri na kumweka kwenye map Dogo Janja akiwa chini ya Watanashati.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Dogo Janja akiwa chini ya Watanashati aliweza kutoa kazi nyingi sana ambazo kwa kiasi chake ziliweza kusogea na kufanya vizuri. Sasa kuna single ambayo aliweza kulitoa, aliwapa shavu Jambo Squad kutokea A-Town. Single ilikuwa inaitwa Serebuka. Ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa ni kali sana kwa kipindi hicho, na ilikuwa inatokana na sound ambayo alikuja nayo bwana Dogo Janja na kumtofautisha na kazi za nyuma ambazo alikuwa ameshazifanya. Sasa ili single ilikuwa na mapokezi makubwa sana na aliweza kumpa shows tofauti tofauti, na iliwahi kupelekea kuna mwanadada mmoja hivi alikuwa anamshabikia sana Dogo Janja kutokana na ukali wa hili single. Alikuwa na mkwanja mrefu sana. Sasa akaamua kumzawadia chain iliyokuwa na thamani ya shilingi milioni 35. Dogo Janja akasema kuwa kutokana kuwa hii chain amepewa na shabiki, hata kama ijatokea kwamba amefilisika, sijui labda hana mkwanja, piga ua, hawezi kuja kuiuza hii chain ambayo ilikuwa na thamani ya mkwanja mrefu sana. Sasa tangu kipindi kile hatujawahi kusikia tetesi zozote ile chain iliishia wapi, but ni moja kati ya memory ambayo imeweza kuhusu hapa, na ni memory kubwa sana, yani shabiki kuweza kujitoa kukupatia zawadi ambayo ni heavy. Dogo Janja ameweza kuhusu nayo hapa. Tuliona mengi kwenye maisha ya kimuziki wa Dogo Janja chini ya Watanashati, na kuna kipindi kuja kufikia hatua akasema kuwa amekuwa na kurejea kundini, inamaanisha chini ya kivuli cha Madee Ali na kuendelea na usimamizi Madee Ali kama mzazi, lakini pia kama dira kwenye maisha yake ya kimuziki Dogo Janja. Sasa baada ya hapo kuna moment kubwa ambayo alikuja kuifanya, na ilikuwa ni baada ya kufunga ndoa na mwanadada Irene Uwoya.
Watu wengi sana hawakuwahi kuamini kama Dogo Janja angeweza kufanya hili tukio kutokana na kuwa tofauti ya umri. Umri wa Irene Uwoya unaonekana kuwa mkubwa zaidi kuliko Dogo Janja, na watu walikuwa wanasema kuwa ni kama mtoto wake. Yani kwa umri wa Dogo Janja na Irene Uwoya, yani Irene Uwoya anaonekana kama ni mama kwa Dogo Janja, but wakaamua kuleta utofauti kwa sababu kuna masuala ambayo huwa tunaona mitaani pia, watoto wa kiume wadogo wadogo wanakuwa wanalelewa na wamama. Sasa hii pia kwenye maisha ya kimuziki tuliweza kuiona couple kati ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, though walikuwa kipindi hapo kwenye mahusiano walikuwa sio watu wa kiki sana, yani kuonesha sijui amepost picha, sijui amefanya this, amefanya that. Ijapokuwa waandishi wa habari walikuwa wanahitaji sana yani kuona ule ukaribu wa hawa watu, walikuwa wanaishi kiutu uzima sana. Yani Irene Uwoya alikuwa anamtreat kiutu uzima sana Dogo Janja, na Dogo Janja alikuwa anaonyesha ukomavu katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu hakuweza kuyatumia mahusiano yao kuwa sehemu ya kiki, yani kuhakikisha mapaparazi wanapata info na kuweza kuwa publicity. Though mahusiano haya baada ya muda tuliona yaweza kuquit na kila mmoja akiendelea na michongo yake till now. So ilikuwa ni moment kubwa sana kwenye maisha ya Dogo Janja kuingia kwenye historia ya kudate na mwanadada ambaye asilimia kubwa ya watu wanatamani sana kuwa naye.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Jambo jingine ambalo ni fan kutokea kwa Dogo Janja, tunafahamu Dogo Janja huwa ni miongoni mwa artists ambao ni bahiri sana kuwashirikisha other artists kwenye kazi zao. Sasa huyo artist kuna single ambayo aliwahi kulitoa linaitwa Wayuwayu. Ilikuwa ni single ambayo ilikuwa ni kali sana na video ilikuwa ni heavy, lakini kitu ambacho watu wengi sana hawakuwahi kukitegemea kwenye maisha ya kimuziki wa Bongo Flava, kuja kumuona artist wa kiume akijifanya yeye ndo video vixen kwenye single yake mwenyewe, ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Yani watu wengi sana waweza kulipokea katika mitazamo tofauti tofauti, kila mmoja akisema lake. Dogo Janja kupitia Wayuwayu, yeye ndo singer, yeye ndo rapper, yeye ndo mmiliki wa single, alafu yeye pia ndo video vixen humo ndani. Yani watu ikafikia tu mpaka wakawa wanasema ubahiri kushirikisha watu umefikia tu mpaka unaona uvivu kumpa shavu video vixen kuweza kuhusu humo ndani, yani kumlipa mkwanja na kuifanya kazi yake. Wewe unaona kila kitu unaweza tu. So ikawa ni poa sana, though ilikuwa ni fun kwa kila mmoja, yani kila mmoja alikuwa anamchukulia Dogo Janja kama mtu ambaye unpredictable kwenye muziki, jambo lolote anaweza kulifanya, afu wewe mwenyewe ukawa ukashangazwa. Sasa kupitia hili single aliweza kuwashangaza wengi sana. Ni nadra sana kuangalia hata wale wasanii ambao ni wehu, yani wasanii ambao hawana akili nzuri kule nchini Marekani, unaweza ukashangaa sio anatumia mihadarati, hawana akili vizuri na nini, lakini hawezi kuyafanya mambo ambayo yakawa ni ajabu sana, kila mmoja mwingine akachukizwa na mwingine akaona ni sawa tu. So Dogo Janja kwenye hili ilikuwa ni moja kati ya moment ambayo hata akija kupata familia, akija kuwa na watoto na nini, then akaja kuonyesha kazi zake hapo akasema, "Daddy, huyo ni nani?" Akisema ni mimi. Sijui ataichukulia katika picha gani, yani itakuwa katika mtazamo gani kwenye familia yake. Na hilo ni moja kati ya moment inaweza kusema ni platinum moment kwenye maisha ya kimuziki ya Dogo Janja. Ameweza kuhusu hapa kupitia Memories Back, kupitia Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek.